Chokola vipi kwenye mifuko ya watu?
Samahani, nilikuwa nikitafuta chupa.
Chupa kwenye mifuko ya watu? Mshenzi mpumbavu wewe. Hiyo ni yako nakuuliza.
Samahani.
Vipi Jeni tena shoga yangu? Maana toka huko nasikia sauti yako.
Huyu chokola sokuwa na maana. Atafuta nini kwenye mifuko ya watu humo? Si viloja hivi eti.
Samahani dadangu, lakini sina lengo baya. Nia na dhumuni ni kupata riziki. Nilikuwa natafuta chupa kweli.
Umeambiwa riziki inapatikana majumbani kwa watu. Aliyekuleta mjini nani? Uje utafute nyumbani kwa watu unasema riziki riziki.
Samahani.
Hebu nitokee hapa wewe.
Jamani.
Samani samani nini?
Jeni, hebu kuwa na huruma basi japo kidogo.
Na wewe umekuwa mama huruma siku hizi. Haya, karibu ndani.
Jeni mwanangu, Jeni, una nini? Sijawahi kukuona katika hali hii.
Mama, mimi sina shida yoyote. Niko sawa, hofu kwako tu.
Nimekuweka tumboni kwangu miezi 9 na kujua vilivyo Jeni. Yaani huna tatizo ndo uko hivyo. Unaumwa?
Mama, mimi sina shida. Kama ningekuwa na shida ningeshindwa kukwambia mamangu.
Haya, kama uko sawa. Sasa naomba nikutume uende sokoni. Nataka nyama na mchicha. Jana umeniletea nyama sio, ina mifupa tele. Ainuka basi uende.
Umeona shemeji? Kwa hiyo jana yani mimi nipo na Jeni hata sijui kama kitatokea nini. Ile nafika tu mbele na shangaa yani.
Mnajifanya mnapendana wenyewe eh? Kama Maria na Nyerere vile, au sio?
Alafu mnapita kwenye utawala wetu huku mnashikana shikana. Mnatutamanisha sio?
Safi. Vizuri. Nahitaji kujua kuwa ni nani anaweza akajitolea kifo kwa ajili ya mwenzie.
Acheni dharau nyie. Yaani mkuu anawauliza, alafu nyie mnakaa kimya. Au niwazibue masikio yenu?
Nahitaji jibu mapema sana yani.
Ngwati.
Oya ngwatika. Ngwati wa ngwatika, nataka ngwatike sasa. Kita kita huwa tunakita sehemu zilizokuwa ngumu.
Mimi niko tayari kufa kwa ajili ya Kelvin.
6 9
Zero tunganishi. Ngwati wa ngwatika. Niachie mimi shughuli. Naimaliza mimi kijana wako. Ndambwe, ndambwela, kazi yangu kuwakela. Na ukwiru.
Chapu basi.
Pole sana. Sasa kwa nini wewe ulimkimbia?
Sasa unafikiri kwa mfano mimi hapa ningefanyaje?
Pole sana Shem, ila hukupaswa kumkimbia.
Uoga.
Yaani mwenyewe huyu hapa.
Naomba nisamehe Jeni tafadhali. Mimi natambua makosa yangu niliyoyafanya, lakini nimekosea tafadhali. Nisamehe, afu ule uchukulie tu kama udhaifu wangu tafadhali. Jeni, nakupenda.
Yaani Kelvin, siwezi kukusamehe kamwe. Yaani kwangu wewe ni kama nguo nyeupe ambayo imeingia madoa sugu. Siwezi kuivaa hata siku moja. Natambua sikupendi na usinifatefate, fanya yako. Kuwa busy na time zako.
Tafadhali Jeni. Jeni.
Mama, samahani. Naomba niwekee viazi vya 400.
Aya, vipo hapa. Kachumbari,
Weka tu wewe mama, vitu vyote.
pilipili
Kila kitu.
na tomato. Kava
Maji kidogo. Acha usipate shida. Hii hapa chota tu humo ni. Chota tu usijali.
ngoja nawia huko.
Samahani mama. Nilikuwa na pesa alafu siioni. Sasa sijui nimedondosha.
Unasemaje wewe? Wewe. Kwa hiyo umetafuta watu wa kuwatapeli, umekuja kumtapeli Mama Jeni hapa.
Ni kweli mama, siioni kweli, nilikuwa nayo. Sijui nimedondoshea wapi.
Tapeli mie Mama Jeni. Wewe unijue, mimi naomba pesa yangu.
Usimtanie mke wangu.
Hapana mama, lakini mimi sina tabia hizo mama.
Naomba pesa yangu. Wewe nipe pesa yangu. Na we
Samahani mama. Naomba nikakuletea nyumbani, baki na huo mzigo wangu.
mzigo gani?
Makopo.
We ule viazi mimi nichukue makopo, naomba pesa yangu.
Lakini mama, mimi sina tabia hiyo mama yangu.
Mie sio mama yako.
Naomba nikakuchukulia pesa sasa hivi.
Mimi naomba pesa yangu.
Naomba nikuchukulie hela mama.
Mama, kijana watu kwa kufanya nini sasa?
Huyu mshenzi sana. Amekula viazi hapa ananiambia pesa mpaka aende nyumbani. Wewe naomba, wewe unajifanya mtoto wa mjini, mimi mwenyewe mtoto wa mjini kuliko wewe.
Mama, hebu muache kwanza, mwache aende.
Naomba wewe pesa yangu basi.
Ungejua mama, huyu kijana ndo aliyeokoa maisha ya binti yako, usingesema hivi.
Unasemaje wewe? Unazungumzia binti yangu gani? Binti yangu ni Jeni tu peke yake. Haya, niambie kijana gani wewe unamzungumzia?
Huyo huyo Jeni.
Tulia, tulia, tulia.
Wewe chokola vipi kwenye mifuko ya watu?
Samahani, nilikuwa nikitafuta chupa.
Chupa kwenye mifuko ya watu.
Odi. Wenyewe.
Karibu. Karibu.
Asante. Mama nimemkuta.
Mama hayupo, ametoka.
Hii ni pesa yake. Nimekuja kumlipa.
Hii baki nayo. Huwezi kulinganisha utu na pesa.
Lakini kumbuka nimekula Na napaswa kulipa. Nimeona nimeenda kufanya biashara zangu tayari nimepata pesa. Hivyo naweza kumsaidia mama kwa sababu hii ndo haki yake.
Kitu ulichokifanya ni kikubwa, kiendani na hiyo pesa.
Nisingependa nilale na pesa ya mama.
Hapana Karimu, yaani kwa jinsi ulivyonisaidia, hiyo hela hata sio kitu.
Na isikute hii ndo faida yake.
Wewe baki nayo tu, baki nayo.
Hii pesa ni ya mama. Hivyo akija tu wewe mpe, mwambie tu Karimu ameleta pesa yake. Asante.
Karibu basi unywe hata maji. Wenyewe. Karimu. Hodi. Hodi. Hodi.
Dada Jeni wewe. Karibu. Mambo vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema. Kumbe upo.
Karibu.
Asante.
Nilitamani sana nikukaribishe ndani lakini hapa kwangu. Acha tu nitoe darauka tukae hapo chini.
Usijali. Fanya haraka basi. Alafu nimekubahatisha tu. Sikujua kama nitakukuta hapa muda huu.
Sikuweza kwenda popote kwa sababu tulishakubaliana kwamba utakuja mida hii. Hivyo nilikuwepo tu nyumbani.
Asante sana kwa kujali Karimu. Ila nimekuja na chakula. Uonje mapishi yangu hapa.
Mama aliniambia kila kinachonukia ni kitamu sana. Hivyo sipati picha ya mapishi yako.
Acha utani wewe. Haya. Maji yako wapi?
Ingia hapo ndani uchukue.
Hey, hata kuomba jamani.
Nilishaomba kabla hata ya hapo. Siwezi kula bila kuomba. Karibu.
Taratibu basi. Hadi utapaliwa. Halo? Nakuja mama sasa hivi. Sawa, haina shida. Mama wewe upoi. Kila sehemu ukae na Jeni, kweli? Haya, nakuja sasa hivi.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Karibu baba.
Asante mama. Samahani mama, samahani kidogo.
Karibu.
Naweza nikakuinua kidogo?
Karibu basi hapa.
Hapana.
Mama,
Ngoja nikusaidie mama. Ngoja nikusaidie mama Jeni kidogo.
Samahani mamangu.
Bila samahani, karibu.
Asante. Nilikuwa nataka kuuliza, sijui je nitakuwa nimemkuta.
Je, nimepishana kama dakika 15 hivi. Vipi, kwema?
Ah, maana nampigia simu yake haipatikani kabisa.
Mbona anapatikana? Nimetoka kuongea naye kama nusu saa hivi.
Mimi simpati au amebadilisha namba?
Ah, kweli amebadilisha namba.
Okay, sawa sawa, naomba nisaidie hiyo namba inapatikana.
Kwema lakini.
Kwema kabisa, kwema kabisa mama.
Kweli?
Na biashara naye.
Haya, iandike basi.
Ah, sawa.
Ni 0744
0744
03 88 99.
03 88 99. Haya, asante mama.
Karibu upate japo viazi.
Asante mama, nashukuru sana.
Haya.
Nashukuru sana.
Mimi naona niishie hapa ili wewe uwahi nyumbani.
Sawa, ila naomba nikuulize swali moja kama hutojali.
Sawa.
Hivi kazi unaoifanya unaona iko siku itakuletea mafanikio kweli?
Mafanikio huja endapo Mungu akipanga. Kikubwa tu ni kwamba naridhishwa na ninachokipata. Hivyo wala sina wasiwasi katika utafutaji wangu.
Kwa nini usitafute kazi ambayo itakufanya uishi pazuri? Maana hata mazingira unayoishi kwa kweli sio mazuri.
Maisha yana madaraja, na ukizingatia mimi sina elimu yoyote ya kunifanya labda niajiriwe serikalini. Hivyo nikaona si mbaya kujiajiri mwenyewe kwa kuokota chupa kuliko kuiba.
Kwani kazi ngumu si zipo? Kazi za kusaidia fundi, kubeba nondo, alafu ukilingana na mwili wako jinsi ulivyo, mbona unaweza ukafanya hizo kazi tofauti na kuokota makopo? Mi naona inakushusha thamani.
Kwa sababu tu napata riziki yangu, hivyo siogopi kushushwa thamani na mtu kwa sababu hainiharibii katika utafutaji wangu. Kikubwa ni kwamba mambo yangu yanaenda. Alafu Jeni, kwenye maisha usiogope kusemwa na watu. Hata manabii waliletwa na Mungu kama viongozi na vile vile bado walisemwa. Hivyo hilo lisiwe kikwazo kwako.
Hata kama siridhishwi na kazi unayoifanya, siridhishwi na mahali unapoishi.
Mimi nimekuelewa. Naomba uwahi nyumbani. Si unakumbuka mama alikupigia simu?
Nishasahau tena.
Nilijua tu utasahau. Basi wahi nyumbani.
Okay.
Na wewe shoga yangu nywele zako zinamba kaa nini?
Hapo penyewe nishachoka, natamani nizifumue tu.
Hebu acha mambo yako, unakuwa kama mzee bwana.
Kwa wazee ndo huwa wanakuwa hivyo au?
Ndio, hapendi kusuka.
Kwa wazee ndo wananyoa nywele.
Ndio. Sema nini je? Ukivikazania hivi vinywele.
Mambo zenu.
Poa shem mambo.
Poa.
Karibu.
Asante. Jeni, samahani, naomba tuzungumze kidogo.
Zungumza na kusikia. Kipi kigeni hapa kwa Mariam? Zungumza tu.
Jeni, najua vile unavyonichukia, ila sio vizuri kunihukumu moja kwa moja kiasi hicho. Tambua mimi bado nakuhitaji Jeni.
Hivi ni mara ngapi nizungumze kwamba sikuhitaji? Kwanza nimechoka unavyoleta leta hiyo miguu yako, ungejua. Sikupendi. Yaani wewe saizi ni kama mfu tu kwangu. Sikupendi hata kidogo.
Jeni, punguza ukali wa maneno basi. Maneno gani unamwambia shemeji?
Alafu na wewe nakuonaona tu siku hizi. Unamtetea, anakulipa shilingi ngapi? Nauliza anakulipa shilingi ngapi?
Basi samahani.
Na sitaki hizo mada zijirudie. Hebu nifumuege mie bwana.
Jeni, usinifanyie hivyo. Bado nakutaka Jeni, mimi nakupenda Jeni. Shemeji, penda Jeni.
Jeni, Shem, usijali. Mimi nitaongea naye Jeni. Naona leo kama ameamka yuko sawa. Sawa Shem.
Asante shemeji. Naomba unisaidie kwa hilo.
Sawa Shem, karibu.
Simu yangu! Simu yangu! Mwizi! Mwizi! Sio mwizi akati amenipora simu yangu.
Hapana dada, huyu sio mwizi. Hizi ni njaa tu ndo zinazomsumbua, wala sio mwizi. Na hata kwa muonekano wake anaonekana huyu ndo anaanza uhuni. Acha tamaa mdogo wangu. Tamaa ni mbaya sana, hujui tu. Huu wizi unaofanya ni rafiki na kifo, utakuja kufa. Acha tamaa. Ondoka.
690 kiunganishi. Unganisheni sasa.
Mwambie huyo. Kwa sababu udogo kwenye vitendo anakuwa mbovu sana, ila kwenye maneno.
Sikiza mdogo wangu basi dakika mwisho. Kausha achaga dharau ujue.
Ona mimi nishakuwa mdogo wake. Mimi nakwambia ukweli, huyu mdogo wetu huyu.
Oya kausheni basi, mbona tabia yusho sasa? Eh? Bado mnaleta mazingira tofauti tofauti, mimi sipendage ujue. Mnaelewaga kabisa mimi ndio kwa ngwate wa ngwatika, nataka mngwatike sasa. Kweli na heshima basi.
Mimi nampangilia ukweli huyu, kwenye vitendo anakuwa mbovu. Show ngapi tumepiga na haribu? Kila show na haribu.
Mishaongea ujue. Mishaongea hapo, sitaki tena mambo mengine yaendelee, utulivu uwepo tu, amani.
Wewe dogo. Njoo hapa.
Sasa wewe unaitwa sisi, alafu tusimame wewe. Yaani inaonyesha jinsi gani mwanangu si unatuweza, au sio?
Haujakosea kupita.
Sehemu salama, kita kita. Tunakita sehemu yote iliyokuwa ngumu. Ngwati wangwatika, nataka ungwatike sasa.
Ee Mungu, wasamehe waja wako hawa, hawajui watendalo. Na mimi na fight tu kutafuta maisha yangu, kutafuta riziki, ili mradi tu mkono uende kinywani, wala sina ubaya na mtu yoyote. Wasamehe na wala hawajui watendalo.
Ah, kumbe Shemkevi. Mambo.
Mambo sio mambo wala ni Aisha. Maana nasikia kuumwa angali sina hata ugonjwa.
Nashindwa hata nikusaidie nini shemeji yangu. Maana hata Jeni anisikilizi kabisa siku hizi. Sasa hivi yuko na rafiki mpya. Yuko busy na kijana mmoja hivi mwokota makopo. Anaitwa Karimu.
Yaani ameamua kuanzisha mahusiano na mwokota makopo.
Hapana. Yeye anavyodai kwamba akikaa na huyo kijana kuna vitu vingi sana anajifunza kutoka kwake. Kwa hiyo ukimkosa Jeni kwao utamkuta na huyo rafiki yake mpya.
Okay, sawa.
Shem, naomba nikuache mimi nikapike. Tutaongea muda mwingine.
Oh, ni wazo zuri. Au ni kwa ajili kwenye kampuni yangu?
Hapana bwana, mi nimesomea uhasibu.
Wow. Sasa kama ni hivyo, kwa nini unatembea na taaluma yako alafu na vyeti umefungia ndani, wakati hii ndio ingekufanya maisha yako yaende vizuri?
Nadhani huu ndo muda sahihi wa mimi kutafuta kazi.
Uko sahihi. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kuna kampuni, endapo tukishirikiana bega kwa bega, nadhani utakwenda kufanya kazi hapo. Kuna kampuni inaitwa Future Company Limited. Hii kwa taaluma yako nadhani inaweza ikawa ni sahihi.
Umeijuaje?
Sina uhusiano wowote. Ila nilivyokuwa kwenye mizunguko yangu asubuhi, nilikutana na gazeti nimelisoma, limezungumza hivyo. Nilikosa tu hiyo shilingi 500 ya kulichukua, ila nilikuwa natamani sana kulinunua.
Hivi unajua wewe Karimu ni mtu smart sana.
Hata wewe pia ni mtu smart, na ndio maana nafurahi tu kuwa na wewe karibu, kwa sababu kila ninachokuambia unatekeleza, na hilo ndo linanifanya mimi niwe karibu na wewe.
Asante na nashukuru kwa kunipambania.
Sawa, usijali, nashukuru kwa hilo, lakini kulingana na muda, mimi naomba nielekee kwenye pango langu.
Kwa unaniacha peke yangu.
Au usijali, hata mimi huko ninakokaa nakaa peke yangu.
Karimu.
Samahani kaka, unanikumbuka?
Hapana.
Mimi ni yule mshikaji ambaye ulinisaidia kule sokoni siku ile wakati nimeiba ile simu.
Aha. Nimesha kukumbuka. Mambo vipi?
Ndio hivyo kaka, ilifikia wakati hadi ukanifukuza kabisa nyumbani, ikanibidi nilale stendi au kokote juu ambapo linachua kama ndege. Maisha yangu alikuwa mtu wa kutangatanga tu, sina mahali maalum. Kuna wakati mwingine ilifikia hadi nikawa nalala njaa, na siku ile mimi sio kama mwizi, ila tu shida zilikuwa zimenikaba, ndo nikawa nimefanya jaribio la kuiba. Ila nakushukuru sana kaka, kwa sababu uliokoa maisha yangu.
Na kipi kilikushawishi mpaka ukaamua kuingia kwenye kazi kama hii inayofanya mimi?
Maneno ambayo unaniambia siku ile ndo alinipa ujasiri na kujiona sijapoteza kabisa nafasi yangu ya kuishi na kutafuta riziki ya halali. Na ndio maana mimi nikaamua tufanye kama unaofanya wewe, kwa sababu ulinishawishi na nimependa tu kuwa na wewe. Kwa hiyo naomba tuwe pamoja, uwe kama kaka yangu.
Pole sana Simon. Na haya ndiyo maisha. Laiti kama ungekuwa una uwezo wa kumtazama mtu usoni na ukaijua historia yake, basi tusingepata shida katika haya maisha. Ila tu kaa ukijua kwamba kila kitu kitaenda sawa endapo tutatafuta riziki za halali. Ila tumejawa na changamoto mbalimbali. Hivyo usijali. Kuanzia leo mimi nitasafiri na wewe. Nitakachokipata tutakula pamoja. Haya ni maisha tu, kwa sababu hatujui kesho yetu itakuwa vipi. Hivyo sio na wasiwasi. Jitahidi, na haya ndiyo maisha. Pambana.
Sawa kaka.
Sasa hapa ndo tunaenda kuingia kazini. Wanaume tumeambiwa kazi na hakuna kulala.
Halo? Halo Mama Viki. Vipi, salama? Nimetuma, umeiona? Mbona muda tu.
Haya, haya, asante.
Mama Jeni.
Vipi tena? Unataka kuning'oa miguu hapa?
Amna kung'oa miguu wapi? Kwanza mimi sina kulalia popote.
Vipi? Mbona una furaha? Kuna nini? Hatuambukizane basi hiyo furaha.
Nimepata kazi kwenye ile kampuni ambayo Karimu alinielekeza. Kama nakuona. Mama Jeni.
Asante Mungu, umepokea maombi yetu.
Wow. Hii nyumba naenda kuibadilisha.
Kweli?
Nikishapata mafanikio nyumba hii. Wewe Mama Jeni wa kuishi huko. Sasa mimi ngoja nimpelekee taarifa Karimu. Si unajua yeye ndo alinipa taarifa hizi.
Ah, sawa. Basi na mimi nimerudi mapema kazini. Kazi hamna huko, biashara mbovu, nimechoka, najisikia vibaya, nikaona bora nije nipumzike.
Alafu sasa kuna msemo mmoja Karimu anapenda kuutumia. Aliniambia kunjua nafsi, muamini Mungu. Kwa hiyo ina maana ukimwamini Mungu mambo yote yanafanikiwa.
Wewe naye na karibu wako.
Wewe usijali, hayo yote yatakaa sawa.
Haya mwanangu.
Yaani mfikishie Karimu wangu.
Pole sana kwa kutusubiri, lakini hata hivyo sikuwa najua kama utafika huku.
Wala hata usijali. Kikubwa umefika, mimi hata sina shaka.
Ni kweli. Hivi unamkumbuka huyu?
Acha nijitambulishe mwenyewe. Mimi naitwa Simon. Ni yule kijana ambaye nilikuibia simu siku ile kule sokoni.
Kwani mnafahamiana kabla?
Hapana, ila kiukweli tabia za kaka Karim pale zilinipendezea sana, nikaamua nimtafute. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimempata, ila naomba nisamehe sana dada yangu kwa kitendo ambacho kimetokea siku ile.
Wewe usijali. Sahau yaliyopita na tugange mapya. Karibu kwenye familia yetu.
Asante. Ila
Vipi lakini huko utokako?
Uko nikotoka kwema. Na hilo ndo haswa linaloleta hapa. Karimu, naweza kusema wewe ni nuru kwenye maisha yangu. Maana tangu urafiki nimeanza na wewe, maisha yangu yamebadilika sana.
Usijali. Wa kumpa hizo shukurani zote ni Mungu, kwa sababu Mungu ndo kila kitu katika maisha yetu. Amini tu kwamba ukifanya kazi utafanikiwa na haya yote yatapita. Hivyo kama umefanikiwa, basi ni jambo la kushukuru.
Asante. Wanasema amin.
Ndio hivyo hivyo.
Shukrani sana. Sasa mimi naona niwaache.
Sawa, sasa sijui nakwambia karibu ndani, sijui ni vipi. Maana huko kwetu.
Asante. Asante Karimu.
Mwanangu huyo. Karibu.
Asante mama.
Karibu.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba, mzima. Umenifunza mwanangu.
Hapana mama, nimehangaika. Shikamoo.
Marahaba. Na huyu tena nani?
Mama, huyu anaitwa Simoni, ni rafiki wa Karimu.
Ah. Karibuni wanangu.
Asante mama.
Haya basi, kawaandalie wenzio chakula.
Karimu, twende ukanisaidie kupika.
Ah. Mtoto mvivu huyu.
Sawa.
Chakula nacho ukasaidiwa na Karimu. Umepata mtu wa kumdekea. Haya, umepata wa kumdekea.
Karimu, umefika saa ngapi hapa?
Nimefika sio muda mrefu. Vipi, umemkaje?
Namshukuru Mungu, mimi nimeamka salama. Hofu kwako.
Asante. Kwanza kabisa upaswi kuwa na hofu kwa sababu Karimu yuko mbele yako.
Ni kweli sipasi kuwa na hofu kabisa, maana komando niko naye hapa.
Usijali, nimekuja kukusindikiza kwenye safari ya mafanikio.
Nashukuru sababu hayo mafanikio hayatakuwa ya peke yangu, bali yatakuwa mafanikio yangu mimi na wewe.
Ni kweli kabisa, kwa sababu Mungu humpa mja wake kwa kile anachokiamini. Hivyo kupitia hii kazi ambayo tunakwenda kuifanya, naamini ni mafanikio na sio kwako tu, hata mimi pia.
Amin.
Tuseme amin.
Amin.
Rudia tena.
Amin.
Sawa, basi tunaweza kwenda.
Unajua kaka Karimu, kila nikumbuka maneno yako yale yananitia sana ujasiri na moyo kwamba tamaa ni rafiki wa mauti. Ama kweli nimeamini, maanake ile siku ndio nilikuwa napoteza uhai wangu.
Ni kweli. Unajua haya maisha ni kitu kidogo sana ambacho ukitumia akili wala huwezi kufeli. Mimi kaka yako sijawahi lala njaa hata siku moja.
Ah, dada Jeni, umenoga.
Mambo zenu?
Poa.
Safi
Kwanza pole na kazi.
Asante, nishapoa. Sasa nimekuja na zawadi. Unaweza mkakisia zawadi gani?
Ni ngumu sana. Lakini ingekuwa ni rahisi, hata watu wanaobeti angekuwa wanajua timu hii ndio inayoniua, basi angetia hata 50,000.
kweli.
Sasa hii hapa ya kwako Simoni na hii ya kwako Karimu.
Dada Jeni, hii simu ni yangu. Asante sana.
Asante sana Jeni. Nashukuru sana. Sijawahi kufikiria hata siku moja kwamba nitakuja kumiliki simu. Lakini wewe umelifanikisha hili. Asante sana, nashukuru.
Usijali Karimu, thamani yako kwangu sasa hivi ni kubwa sana, hivyo bado unastahili vitu vingi kutoka kwangu.
Ni kweli, lakini mimi kama rafiki yako nikikupa ushauri au kukusaidia kitu chochote, wala sihitaji malipo.
Hayo sio malipo Karimu, ni moyo wangu tu umejisikia.
Basi kama hivyo, mimi nashukuru. Nashukuru sana.
Naomba unisindikize sehemu kama utojali.
Sawa, hamna shida. Kwa maana hiyo sasa hivi naweza kuwasiliana na watu wa Ukraine, Boko Haramu, eh?
Haya, Ukraine kuna vita huko. Haya.
Okay.
Ila samahani dada Jeni. Kwa hiyo mkubwa anatumia kubwa, mdogo anatumia ndogo.
Sio hivyo, taratibu taratibu, mambo mengi mazuri yanakuja.
Ah, sawa.
Karimu.
Kwa dada Jeni mimi naniacha.
Hapana, Karimu ni wewe na wewe ni Karimu, hivyo surprise.
Je, mbona sikuelewi?
Kuanzia leo mtakuwa mnaishi hapa na sio kule tena.
Mama yangu. Dada Jeni, hapa ni kwetu sisi?
Ndiyo, jisikieni huru kwenu sasa. No, Simoni, unalia nini sasa?
Hapana dada Jeni. Machozi ni ya furaha. Kiukweli ni muda sasa sijalala ndani. Alafu leo Mungu akubariki sana. Nakosa hata cha kusema.
Usijali Simoni, wewe na Karimu kwangu ni kama ndugu, hivyo hauna haja ya kulia.
Natambua kila hatua ya mafanikio tutapiga pamoja, na mafanikio yangu mimi ni ya kwenu ninyi. Hivyo tufurahi tu, haina haja ya kulia sana na mengine mengi. Karimu, mbona yuko kimya? Au haujapapenda?
Hapana Jeni. Ukimya wangu sikufanya kuona sijafurahishwa na hiki ulichokifanya. Ila sina chochote cha kuzungumza zaidi ya kukwambia asante.
Nimeshatambua thamani yako, hivyo mi naona tufurahie tu. Karibuni, pumzike.
Sawa.
Mbona Karimu hatoki?
Basi tumsubiri hapa. Samahani Dajeni, naweza kuuliza kitu?
Naweza kuniuliza
Tangu nikujue sijawahi kuona na mtu yoyote. Ina maana hutaki tumjue shemeji yetu?
kwa nini sitaki umjue? Na kama angekuwepo ningewaambia, sina haja ya kuwaficha. Ukiona hivyo basi sina, niko single.
Uzuri wote huo sio kweli bwana.
Kiukweli nilikuwa naye, lakini kama unavyojua changamoto za maisha, kwa ifika wakati tukaachana. Hivyo kwa sasa bado sijapata.
Oho, kumbe ni kama kaka Karim. Sijai kumsikia akimzungumzia msichana yeyote yule zaidi ya kutaja jina lako tu.
Huwa nalitaja jina langu.
Ndio. Mara nyingi utamsikia Jeni ni msichana mzuri sana, mara sitaki Jeni apate shida, ni hivyo tu sina hela, mara yani nimemiss Jeni, na haiwezi kupita siku bila kutaja jina lako. Tena muda mwingine huwa
Mbona umechelewa?
Kwanza ni sameheni kwa kuchelewa. Lakini si mnajua nyumba ni choo. Nimeanza kwa kukata gogo kwanza.
Una mambo ya ajabu wewe.
Sawa, tunaweza kwenda.
Mara nyingi utamsikia Jeni ni msichana mzuri sana, mara sitaki Jeni apate shida, ni hivyo tu sina hela, mara yani nimemiss Jeni.
Mambo kwema. Natamani tuzungumze, sina usingizi kabisa. Lakini Karimu, au umechoka na kazi?
Nataka tuzungumze japo kidogo tu. Sawa kaka Karimu. Sawa. Basi uwe na usiku mwema. Asante. Nakutakia usiku mwema. Haya.
Bila shaka wewe ni Karimu.
Yeah, mimi ni Karimu.
Asante Mungu. Kaka, mimi naitwa Kevin, ndio jina langu. Nimekuwa nikizunguka sana, muda mwingi sana nimetumia kukutafuta, ila nisijue patia wapi. Ndugu yako napitia kwenye wakati mgumu sana, na wewe msaada wa pekee uliobakia.
Ni sahihi kwa mazungumzo yako. Ni msaada gani unaohitaji kutoka kwangu?
Wewe ni rafiki mkubwa wa Jeni, na najua kwamba Jeni anakusikiliza sana wewe. Hivyo kaka, naomba utumike kama gundi kuliunganisha penzi langu mimi na Jeni, ambao nilivunja mwenyewe kwa ujinga wangu.
Vipi nitaweza kukusaidia?
Tafadhali ndugu yangu, fanya juu chini, fikiria unavyoweza kufikiria. Kama unaweza kunisaidia kama mdogo wako au kama ndugu yako, nimpate Jeni tafadhali.
Sawa. Mimi nimekuelewa kama binadamu. Na kwenye maisha tunaoishi ni kusaidiana ni lazima. Lakini kulingana na wakati ambao tumekutana, kila mtu alikuwa akiwa na mizunguko yake, sawa eh? Ila ningependa nikuachie namba yangu ya simu, utanitafuta kwa wakati mwingine, ikiwezekana sehemu ambapo mimi napatikana.
Sawa kaka, nitashukuru.
Samahani Jeni kwa usumbufu.
Ondoa shaka. Haijaitokea Jeni kusumbuliwa na Karimu hata siku moja.
Nafurahi kusikia hivi. Ila endapo nikikukosea labda kwa bahati mbaya, utanipa adhabu gani?
Sina adhabu ya kukupa, lakini kufanya kosa sio kosa.
Ila kurudia kosa ndio kosa. Na ikitokea sijakusamehe, basi Mwenyezi Mungu ananiadhibu.
Kweli? Mbona alikutaka msamaha na haukumsamehe?
Unamzungumzia nani?
Namaanisha Kelvin.
Ehe, vipi ndugu yangu? Jeni anasemaje? Hiyo yote ni ujinga wangu. Maana Jeni ndio mtu wa pekee ambaye alikuwa ananifanya nijisikie mtu katika hii dunia. Nilipokuwa na yeye, kila sehemu tunapopita, basi watu walikuwa wanatusifia wakidai kwamba tunaendana. Kila sehemu tunapoenda, nilikuwa najisikia mwenye furaha ya moyo kwa sababu nipo na mpenzi wangu. Leo kiko wapi? Nitalingia nini mimi? Karimu, nampenda sana Jeni. Nampenda sana Jeni. Sijawahi kupenda, labda hii ndio mara yangu ya kwanza. Ila nitafanyaje? Ujinga wangu wa siku moja niliofanya kwa siku moja tu ndio mpaka leo najutia. Hata sijui nitafanya nini. Kwa sababu kila muda nikimfuata niongee naye, Jeni hataki kunisikiliza. Wewe ndugu yangu umejaribu kwa upande wako, ile imeshindikana. Sasa nitasemaje? Labda mwisho wetu ndio huu. Mungu alisema tuishie hapa. Mimi ni nani hata nipinge? Okay, sawa. Acha tumwachie Mungu. Tuseme hivyo ndivyo ilivyokuwa. Nashukuru sana kaka kwa kunisaidia. Umepambana sana kwa hali yako, lakini imeshindikana.
Karimu, mimi sina ugomvi na Kelvin na wala sina kinyongo naye. Ila kwa sasa aliyepo moyoni mwangu ana thamani kubwa kuliko Kelvin.
Hapana Jeni, usiseme hivyo. Kelvin ana thamani kubwa sana. Sidhani kama huyo mtu uliokuwa naye sasa hivi ana thamani kubwa kushinda Kelvin. Kelvin analia kwa ajili yako, na hata mimi mwenyewe nimeona kabisa ni mtu ambaye anakupenda sana. Jeni, badilika. Hebu endelea kuwa na Kelvin ili maisha yenu yaendelee. Huwezi jua leo au kesho Mungu amewapangia nini kwenye safari yenu.
Si mwingine ni wewe hapo Karimu. Tambua kwamba umebadilisha maisha yangu. Jeni wa zamani si Jeni wa sasa. Wewe ndio umenifanya niwe na kazi mpaka sasa. Hivyo mimi sioni thamani ya Kelvin kabisa. Karimu, I'm in love with you.
Jeni, uko sahihi kwa sababu wewe ni binadamu. Na wala sitaki kuyapinga maamuzi yako au sitaki kupinga maamuzi ya moyo wako. Ila sipo hapa kwa ajili ya kukufundisha nani umpende nani umwache. Sawa? Mimi ningependa tu uendelee kuwa na Kelvin ili safari ya maisha yenu iendelee kuwa vizuri tu.
Natambua Jeni ni jinsi gani unajisikia. Na mimi pia najisikia vibaya unavyoniambia hivyo, lakini mimi tayari nimeshaoa. Nina mke na mtoto mmoja sasa. Nimewaacha kijijini kwetu Tanga. Nipo hapa mjini kwa ajili ya kutafuta maisha ili kuendeleza familia yangu ili iweze kuishi vizuri. Samahani kama nitakuwa nimekukosea, maana sikukuambia mapema.
Karimu, umeoa?
Yes Jeni, nimeoa na nina mke na mtoto mmoja kama nilivyokuambia.
Vipi kaka? Naona uko mbali sana. Ndio naanza kuhusu familia yako nini? Maana Jeni aliniambia kwamba umeoa, una mke na mtoto mmoja. Hongera bwana mkubwa.
Hapana. Nina mawazo yangu tu yanayonifanya nifikirie mbali sana. Lakini vile vile mimi sina mke na wala sina mtoto na wala sibahatika kuoa.
Kivipi sasa? Ilikuwaje ukamdanganya rafiki yako? Wakati pamoja na mambo yote yale mliyofanya bado kunya kumdanganya, iliwezekanaje? Ilikuwaje yani?
Usichokijua ni sawa na usiku wa giza. Nimefanya hivi ili kukuona wewe na Jeni katika furaha. Na hiyo ndo imenifanya mimi nimetumia uongo huu. Lakini pia naomba Mungu wangu anisamehe kwa sababu nimetumia uongo ambao sikutarajia kabisa.
Sawa kaka, I promise. Sitomwambia Jeni kuhusiana na kilichotokea. Kwa sababu uliyoyatenda kwangu ni makubwa sana kaka. Mpaka najikuta muda mwingine na deni la kulipa, mpaka nafikiria sijui nitakulipa nini. Na kuanzia leo wewe ni kakaangu. Nitakuheshimu na nitakupenda kama kakaangu.
Usijali, wa kumshukuru ni Mungu. Huenda katika kukutana kwangu mimi na wewe ndio chanzo cha kila kitu. Lakini furaha yangu ni kukuona wewe, Simon, Mamu pamoja na Jeni mkiwa katika furaha. Maana sasa tumeshakuwa familia, tunatakiwa tuishi hivyo ili maisha yaweze kuwa mazuri zaidi. Sababu safari yetu bado hatuijui, kuna leo na kesho.
Mimi nashukuru sana kaka. Najivunia sana kupata kaka kama wewe. Twende kwenye maji.